Mara ya kwanza katika muda wa miongo sita, data zimeonyesha kuwa idadi ya watu nchini China imepungua. Taifa hilo lenye wakazi zaidi ya bilioni 1 na milioni 400 linashuhudia kuporomoka kwa viwango vya watoto wanaozaliwa. Wakati huo huo, idadi kubwa ya watu wazima ikiingia katika umri wa kustaafu. Wachambuzi wanaonya kuwa hali hii inaweza kukwamisha ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo ya Asia na kuongeza shinikizo kwenye pato lake la kitaifa. Takwimu zilizochapishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya China imeonyesha kuwa idadi ya watu wa China bara mwaka 2022 ni pungufu ya watu 850,000 ikilinganishwa na mwaka uliotangulia. Katika kipindi hicho cha mwaka mmoja walikufa watu milioni 10.41, huku watoto waliozaliwa wakiwa milioni 9.56. China imeifuta sera yake ya miaka 1980 ya mtoto mmoja kwa kila familia, iliyowekwa kuondoa kitisho cha idadi ya watu kubwa kupindukia.